Akizungumza katika hafla hiyo, mkewe mbunge wa eneo hilo Mercy Pepela ameyarai mashirika mengine kujumuika ili kusaidiana katika jamii, ikiwemo kuwakumbuka watoto na wasiojiweza.
Siku ya leo nimetembea pamoja na wamama ambao wanaitwa Vicious Women drawn across the constituency. Ni wamama ambao wamejitokeza na kwa ile kidogo ambao wanapata wangependa kusaidia watoto. Kwa hivyo hii mradi ambao tumeanza leo si kitu ambayo tunaenda kuacha. Tunataka tujaribu in a small way, ile kidogo ambayo tutakuwa tunapata, tunataka tufikie hawa watoto. Na kwa wale wamama ambao wako huko nje wote, ningependa kuwa encourage tujaribu tukae na watoto. Na kama unaona ya kwamba mahali unakaa ama maboma ambayo umeoleka kuna shida, watoto hawezi kaa hapo, afadhali umlete kwa home ambapo mtoto ataelewa vizuri. Na kupitia kwa hizo homes, we'll be able to reach out to those children in a small way. And of course, tukipata organizations ambayo pia wanataka kusoma na sisi, tunawakaribisha kwa Vicious Women. Whatever small you bring on board, tutashukuru sana. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kusherehekea wamama wote, wale ambao wako hai na wale ambao wametuacha na wale ambao walijifungua watoto na hawakuweza kuwalea wakawaleta hapa, bado tunawasherekea.
Aidha, washikadau wengine walioandamana naye wamesema kuwa watoto hupitia changamoto nyingi na kuwarai wazazi pamoja na jamii kwa ujumla kuwashauri na kuwakuza kimaadili.
I would want to say this to mamas and babas outside there. Children go through so much. Children go through emotional damage. And that damage can have a permanent effect on them. I make a passionate plea. Hawa watoto ukikutana nao tuwalee, tuwasaidie, tuwasaidie ili kesho wawe watu. Tuwape nafasi ya kukua. Katika ule ukosefu wao tuwarekebishe, tusiwateme nje, tusiwatupe. Wewe ambaye ulipata mtoto na labda hujui umlee vipi, usimtupe, usijiue. Tafuta makao, utaweza kupata usaidizi. Tuko na Mama First Lady ambaye ana moyo wa kusaidia wamama. Hautahangaika peke yako. Tuwalee wazazi, tuwatunze. Parents, let us create a conducive environment for the children to grow.
Bi Pepela aliwatembelea wasiojiweza katika jamii na kuwapa msaada wa mahitaji ya kimsingi.
Hakika mama yetu huyu hatembeai, hata kukula ni shida. Nyumba ilikuwa akilia kila wakati inanyeshewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tumesema asanti madada wetu, karibu sana, mkuje mtembelee huyu mama yetu, mkimsaidia kila wakati. Bwana asifiwe.
Amen.
Si tulikuwa tunajaribu lakini hatukuwa na uwezo. Lakini kwa sababu tumekuwa wengi, Mungu amani ambariki.
Nikiripotia runinga ya Balozi, jina langu ni Fortune Lemi.